Nataka tu watu wawili ndio watatueleza kuhusu hii maneno. Hata sitaki maneno ya EACC. Hii shamba mtu mwenye anatakana atueleze ni ya nani, ni Mr. Wetangula ama Lusaka. Hao ndio wanajua ni nani amejificha hapa. Kwa sababu hao ndio wako kwa uongozi, si hao ndio wako mbele. So mbona tuende kwa EACC na viongozi wetu wako wenye tuliweka mbele walinde rasilimali ya Bungoma? Shamba kama hii wakitangaza kama ni Kenya Railways inataka kulease, watangaze. Hata mimi siwezi kosa pesa ya kulease kashamba hata hapa Kakwota. Pia mimi niweke project yangu, kwa sababu mimi ni investor katika hii mji ya Bungoma. Niko na biashara hapa ya site 200,000. So mimi hata pia mimi kama wanatangaza kulease hii shamba, I'm capable of leasing. Lakini ni aibu kubwa sana Kenya Railways inaanza kufanyia vitu chini ya maji. Wanalease shamba hata bila kuadvertise, wananchi hawajajua. Hiyo ndio unajua tu kama Nzoia wamelease chini ya maji, kwa sababu tunajua mwenye amechukua ni Ruto.
Hata mimi nilikuwa na expect kwamba wakati tulikuwa tuna raise issue ya kusema kwamba watu wafanyie hapa hata kama ni parking ya tuktuk ama wanaweza piki hapa watu wakienda, ilikuwa ni ngumu. Watu waambia kwamba hii shamba ina wenyewe. Sasa kwenyewe mimi ninapoangalia nyuma na pale ni mtu mmoja ambaye amefence from kuanzia kwa ile former supermarket hadi mpaka juu around 3 acres, ambapo tuktuk kama mimi kama chairman wao, tuktuk hapa kama zingekuwa hata kama ni 100 zingekuwa zinafanya kazi depending na ile ushuru ambao wanalipa. So ninaomba hata national government waangalie kwamba kweli kama tuna mambo na ushuru na mambo ya bottom up, waangalie hapa.
Sasa tunataka kuuliza serikali ya Kenya, Mheshimiwa His Excellency William Ruto, Deputy President Professor Kindiki, Waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen, tunataka kuwauliza na Mheshimiwa wa viwanda katika national government, tunataka kuwauliza wale, huyu mtu ambaye amekuja hapa, mwekezaji huyu amekuja hapa kufence hii uwanja yote, yeye ni nani Kenya? Kwa sababu wale watu walikuwa hapa walikuwa wa Kenya, na huyu ni Mkenya ama ni mtu gani? Kwa sababu tumeona nyumba ndio hiyo amejenga hapa, tunaona huyu mwekezaji anaweka hospitali, amegrab hii shamba yote, amefence huyu mwekezaji. Hatujajua huyu mwekezaji ni nani.